Bwana awe nanyi. Natumai mwazima wa afya tele, mmejawa upendo na amani ndani ya nyoyo zenu, na ndio maana siku ya leo mpo hapa. Wote kwa pamoja tunapasa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Siku hii ni siku kubwa sana. Hakuna budi kusema alhamdulillah, kwa sababu sote tumefika hapa, tumejumuika, na waliotukusanya hapa hakuna wengine bali ni Simba Sports Club. Nipende kuwashukuru viongozi wa Simba ambao waliotupa mwaliko huu wa kuandaa siku kubwa, siku adhimu, siku ambayo Afrika nzima wanaijua na wanaiona, siku hii ya uzinduzi wa hamasa wa Simba Sports Club hapa makao makuu ya Kapu la Magoli. Nini, sina mengi ya kusema sana, lakini pia nipende kuwashukuru viongozi wote wa Simba Sports Club. Nipende kumshukuru afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali. Ameona umuhimu wetu Kapu la Magoli, ameona juhudi zetu ya kuisupport timu yetu Simba Sports Club. Ndio maana leo ametuletea jambo kubwa sana. Niwaambie wana Kapu la Magoli na Watanzania wote kwa ujumla, Kapu la Magoli bado hatujakuwa kutimia kuwa tawi. Kapu la Magoli ni kundi ambalo linafanya shughuli zake na Simba Sports Club, hususan shughuli za kuipa hamasa na kushangilia tukiwa uwanjani. Simba ilipo na sisi sipo. Simba nguvu moja. Kapu la Magoli sisi ni ndugu. Lakini awali ya yote, Kapu la Magoli niwaambie Watanzania, ukiona kokote nembo ya Kapu la Magoli, sasa Kapu la Magoli lipo salama. Tayari jina letu lipo katika serikali, tumeshajisajili Kapu la Magoli. Hii ni hatua mojawapo kubwa sana ambaye hakuna tena magombano, hakuna tena kushikamana mikono. Na sipendi sana kuongea mengi kwa sababu muda umetutupa sana. Na hizi hapa ndio certificate zetu ambazo tayari tumeshasajili kundi letu la Kapu la Magoli. Sasa hivi tunafanya mpango na kuongea na uongozi wa Simba Sports Club ili kufuata vigezo ambavyo vinaweza kuifanya Kapu la Magoli kuwa tawi la Simba Sports Club. Nafikiri baada ya muda mchache tukitoka hapa kwa uzinduzi huu, baada ya mechi zinazotukabili za mechi ambazo za kombe la shirikisho, mechi za kimataifa, utaratibu unaanza na watu wote waliokuwa kwenye Kapu la Magoli watafahamishwa kwa njia ya mitandao yetu ya kijamii, na wale wanachama wote watakuwa wanalijua hilo. Sina mengi ya ziada. Nipende kuwashukuru sana waandishi wa habari wote mliofika maeneo haya na kutujali sisi Kapu la Magoli pamoja na Simba Sports Club na wadhamini wote wa Simba Sports Club. Tunawashukuru sana kwa maandalizi haya makubwa mlioyafanya mpaka siku ya leo. Dunia nzima inajua kwamba Simba Sports Club Tanzania ina jambo gani, Simba Sports Club Tanzania ina nini, hususan hapa Kapu la Magoli Tandika Davis Corner, tawi amini crew kubwa kabisa ya ushangiliaji Tanzania. Tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa ujio wenu, na pia bila kuwasahau uongozi wa Simba pamoja na viongozi wangu wa Kapu la Magoli na kamati nzima ya Kapu la Magoli. Namzungumzia kwanza mkuu kabisa, katibu Bwana Mapama almaarufu Mapama kwa jina anaitwa Mohamed Mwalekwa, na mwenyekiti wake Isa Saidi au Kwasa. Nisipoteze muda, maana muda ni mchache sana. Nipende kurudisha kipaza hiki na nashukuru kwa kutambulishwa kwamba mimi ndio afisa habari wa Kapu la Magoli. Habari zote za Kapu la Magoli ukiziona katika mitandao ya kijamii, ukiona uwanjani, basi ujue zinatoka kwa uongozi wa Kapu la Magoli. Mimi ndio mtu ambayo nazirusha hewani. Asanteni sana, nasema karibuni sana, tujumuike pamoja, sisi ni ndugu, Simba nguvu moja. Asanteni.